Mwanadada Jacqueline Wolper amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameambatana na Tanasha Donna Oketch kuelekea Kenya kwenye uzinduzi wa Donatella EP. Maswali ni mengi vichwani mwa watu, wanajiuliza kwamba kwa nini kipindi hiki siku hizi Jacqueline Wolper amekuwa karibu sana na WCB Wasafi. Nini ambacho kiko nyuma pazia? Kwa sababu ikumbuke kwamba Jacqueline Wolper alikuwa ni mpenzi wa Harmonize na kipindi kile Harmonize bado yupo katika record label ya WCB. Mapenzi yao yalionekana kudumu kwa kipindi fulani, lakini ilifika sehemu yakavunjika. Jacqueline Wolper aka move on, lakini pia Harmonize akaibuka na mzungu ambaye ni Sara ambaye mpaka sasa hivi wapo naye katika mahusiano. Sasa Harmonize kwa sasa hivi hayupo tena katika record label ya WCB na Jacqueline Wolper anaonekana kuisupport sana WCB kuliko Harmonize. Je, watu wanajiuliza kwamba nini ambacho kiko nyuma ya pazia kinachomfanya Jacqueline Wolper kuonekana kuwa karibu sana na record label ya WCB kuliko kuwa karibu sana na Konde Gang. Sasa leo ameweza kujibu hayo maswali yote kwa sababu leo ameambatana na Tanasha Donna Oketch kuelekea Kenya kwenye uzinduzi wa Donatella EP. Sasa kipindi anaongea aliweza kujibu maswali hayo yote kwamba yeye bwana anaonekana kwa sasa hivi yupo karibu sana na record label ya WCB Wasafi kwa sababu kwanza yeye ni shabiki ndakindaki, ni shabiki wa damu wa WCB Wasafi. Lakini pia kitu kingine ambacho maybe ulikuwa ukifahamu ni kwamba Jacqueline Wolper pia alishawahi kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, au sio? Na kipindi kile yeye ametoka na Harmonize, alianza kumuita Diamond Platnumz kama shemeji kwa sababu hayo mahusiano yalishagavunjika, ni ya zamani yake pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond alikuwa anamheshimu Jacqueline Wolper kama shemeji, at the same time Jacqueline Wolper alikuwa anamheshimu Diamond kama shemeji. Kwa hiyo hakukuwa na connection yoyote kati ya Diamond pamoja na Jacqueline Wolper kwa sababu mapenzi yao yalivunjika na Harmonize akawa amemchukua Jacqueline Wolper. Sasa kwanza anadai kwamba yeye ni shabiki wa WCB ndaki ndaki. Kwa hiyo akisema kwamba yeye ni shabiki wa WCB it means kwamba yeye ni shabiki wa Diamond Platnumz. Ni shabiki wa WCB kwa sababu kwanza ni record label ambayo inajihusisha na mziki na yeye anapenda mziki mtamu. At the same time anampenda Diamond Platnumz kwa sababu kwanza alishagawahi kuwa ex wake, lakini kwa sasa hivi pia wanasapotiana kwenye mambo mengine kadhaa na kadhaa, au sio? Jacqueline Wolper pia ameweza kusema kwamba yeye ameambatana na Tanasha Donna Oketch kwenda Kenya katika uzinduzi wa EP yake kwa sababu Tanasha Donna kwanza ni Mkenya, at the same time ni Mtanzania au ni yani ni mtu ambaye anadate na Mtanzania, au sio? Manake ni kama vile sasa wifi. Sasa unaweza ukaona kwamba hapo kumbe Tanasha, manake Jacqueline Wolper anamuita Diamond Platnumz kaka, anamuita brother kwa sababu Tanasha Donna Jacqueline Wolper anasema kwamba Tanasha Donna yeye ni kwake ni wifi, manake Tanasha anamuita Jacqueline Wolper wifi na Jacqueline Wolper anamuita Tanasha wifi. Kwa hiyo Jacqueline Wolper manake na Diamond Platnumz hao ni kaka na dada. Watu wakaibua maswali bwana kwamba kama watu wameshawahi kudeti ni vigumu sana kubadilisha muonekano wao kuupeleka kwenye ukaka, au sio? Eti unaweza ukashusha komenti yako hapo chini kwamba wewe unasemaje bwana, mtu ambaye umeshawahi kudeti naye mnaweza mkabadilisha neno ex kuwa kaka. Ni kitu ambacho of course ni kigumu sana, lakini Jacqueline Wolper kwa Diamond Platnumz alishaga simama katika mionekano tofauti tofauti. Kwa mfano alishaga simama kama mpenzi wake kipindi kile ana date naye, akaja kusimama kama shemeji yake kipindi kile ana date na Harmonize, kwa sababu Harmonize pamoja na Diamond Platnumz walikuwa ni marafiki. At the same time walikuwa ni watu ambao wanafanya kazi katika record label moja. At the same time Harmonize alikuwa ni yuko chini ya Diamond, manake Harmonize bosi wake alikuwa ni Diamond. Kwa hiyo Jacqueline Wolper alikuwa anamuita Diamond Platnumz kama shemeji. At the same time bado sasa hivi Jacqueline Wolper anamuita Diamond kaka kwa sababu anamuita Tanasha Donna Oketch kwamba ni wifi. Unaweza ukaona kwamba design kwanza Jacqueline Wolper ana moyo wa kipekee ambao si wa wivu, au sio? Hana wivu kwa sababu kama angekuwa na wivu basi asingekubali kuambatana na Diamond Platnumz kwenda sehemu yoyote ile, kusapoti kazi zake, kusapoti marafiki zake, kusapoti mpenzi wake. At the same time Jacqueline Wolper alishawahi kuwa katika mahusiano na Diamond. Ni kitu ambacho kina ujasiri, ni kitu ambacho yani unamuona kabisa kwamba huyu mdada hana mambo yale ya kuweka moyoni na kuvimbia mtu. Unajua kuna mdada mwingine ambaye unaweza mkaingia katika mahusiano Siku mkiachana inakuwa ni kama vita sasa, kwamba hamna mtu ambaye anataka hata muone mwenzake, hamna mtu ambaye anahitaji msaada kwa mwenzake, hamna mtu ambaye mwenzake atamkuta ameumwa nyoka hapo achukue fimbo ampige yule nyoka. Unakuta ni vita, unakuta wanajenga uadui. Lakini kwa Jacqueline Wolper imekuwa ni tofauti, kwa sababu yeye anaonekana ni mtu ambaye anapotezea mambo, kwa sababu alishawahi kuwa katika mahusiano na rafiki yake Diamond. Sasa kwa nini yeye achukie kumuona Tanasha Donna Oketch yupo na Diamond? Kwa hiyo swali kubwa ambalo watu walikuwa wakijiuliza ni kwamba nini ambacho kwa sasa hivi kinaendelea nyuma ya pazia? Je, inawezekana maybe za chinchini Diamond Platnumz karudiana na Jacqueline Wolper, that's why yupo katika maeneo tofauti tofauti na Jacqueline Wolper. Lakini nikukumbushe kwamba Irene Uwoya pia ni mmoja kati ya watu ambao wapo karibu sana pia na record label ya WCB, wapo karibu sana na familia ya WCB Wasafi. Na kule Zanzibar alikuwepo Irene Uwoya, lakini Jacqueline Wolper alikuwepo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mtu ukipata nafasi basi unachanganyikana na familia ambayo unaipenda, familia ya WCB, mnaonesha support na vitu kama vile, kwa sababu uwepo wa Jacqueline Wolper kwenye Donatella EP it means kwamba kuna watu ambao walikuwa hawajamuona, kuna watu ambao watatamani kumuona. Kwa hiyo watu wengine wengi watakuja sababu ya Jacqueline Wolper. Hii hapo hivi inatoa hamasa kwa wasanii wengine kwamba au kwa watu wengine kwamba ni vizuri kushikamana, au sio? Ya, ni vizuri kushikamana kuliko kutengeneza yale magrupu grupu na nini na vitu kama vile, kwa sababu Jacqueline Wolper anaonekana bado ameshikamana na familia ambayo anaipenda, familia ya WCB, kwa sababu kwanza anadai kwamba ni familia ambayo anaipenda. At the same time Tanasha Donna Oketch ni wifi yake. Manake ni mpenzi, ni mke mtarajiwa wa kakake Diamond. Kwa unaweza ukaona kwamba ni kwa kiasi gani ambavyo wasanii bwana wanasapotiana. Nikukumbushe pia Jacqueline Wolper alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameambatana na Diamond Platnumz, waliambatana na Diamond Platnumz kuelekea Kigoma. Walienda kule sababu ya ile show ya miaka 10 ya Diamond Platnumz kwenye muziki wa Bongo Flava. Jacqueline Wolper alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliambatana naye. Na of course Diamond Platnumz bwana alimuita ni sister wake. Sasa unaweza kuona kwamba hapa kumbe Jacqueline Wolper hajaongopa kwamba Diamond Platnumz kwake ni kama vile kaka brother, au sio? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. This is 2gether Online.